Yupo mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, Jamal Birkan, kutupa taswira kamili ya yanayojiri katika chuo hicho. Jamal, tangazo la kufungwa kwa chuo mmelipokea saa ngapi na kutoka kwa nani haswa?
Asante sana. Kwanza nachukua fursa hii kuomboleza pamoja na familia ya wenda zake Tom Wanjohi ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu na kifo chake kilitupata kwa hali ya ambayo hatukupenda, kwa vile polisi walipovamia shule waliweza kumchapa mpaka akakufa. Na habari ya kwamba University of Nairobi ilifungwa tuliipata jana kupitia Moses Kuria. Moses Kuria aliweza kuandika kwenye mtandao ya kwamba kuamkia Tuesday University of Nairobi itafungwa. Kwa hivyo asubuhi kufika tukapata kwenye mtandao Vice Chancellor amesema kwamba amefunga chuo kikuu. Kwa hivyo sisi tunauliza swali rahisi. Vice Chancellor wa University of Nairobi ni Moses Kuria ama ni Professor Mbithi? Hiyo ndio swali yetu.
Na Jamal, umetaja kwamba kuna mwanafunzi aliyefariki kutokana na kichapo cha maafisa wa usalama, lakini nakumbuka vizuri sana jana nilikuwa nafuatilia taarifa na baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi waliweza kujitokeza jana na kusema kwamba hakuna mwanafunzi yeyote aliyefariki, pamoja pia na Vice Chancellor Bwana Peter Mbithi pia akatangaza kwamba hakuna mwanafunzi aliyefariki, bali tulionao tu ni wanafunzi 26 waliopata majeraha. Je, hii taarifa yako tena inatoka wapi ama inatokana na nini kwamba kuna mwanafunzi aliyefariki?
Sisi ndio sauti ya wanafunzi, na ukingoja habari kutoka Vice Chancellor ambaye ni Mbithi, Vice Chancellor anaweza kusema chochote, lakini sisi kama sauti ya wanafunzi tuko na habari na kila mwanafunzi ambaye ako katika university, kwa sababu sisi ndio tunawawakilisha. Kwa hivyo habari yetu tukisema kwamba kuna mwanafunzi amekufa, hakuna vile sisi tunakuja mpaka kwenye habari na tunasema mwanafunzi amekufa kisha tunadanganya. Habari ni kwamba mwenzetu Tom Waroi Wanjohi amefariki, na hata Jumamosi ama Jumapili pale ambapo kinara wa NASA alisema kwamba kuna mwanafunzi amekufa. Kwa hivyo kwani hawa watu wote wanadanganya na Profesa Mbithi ndio anaongea ukweli?
Na labda kutokana na hayo masuala ya kifo ningeomba tuachie hapo, lakini tukisonga mbele kuhusiana na hili swala la kufunga chuo kikuu cha Nairobi, je, mmeweza kulichukulia vipi swala hili na labda mlikuwa mmejuzwa sababu haswa za kuweza kufungwa kwa chuo hiki?
Ndio tulikuwa na sababu ambayo tunapigania, na miongoni mwa sababu ambayo tunapigania ni kwamba Ijumaa iliyopita wanafunzi waliweza kuenda barabarani na kupigania mwenzao ambaye ni Mheshimiwa Babu Owino. Wanafunzi walipotoka kwenda kupigania mwenzao, kawaida wanafunzi wanapotoka kwenda kupigana polisi huwa wana retaliate. Lakini sasa raundi hii administration iliruhusu polisi waweze kuingia ndani ya shule. Polisi kisheria hawakubaliwi kuingia ndani ya shule, lakini administration kupitia Vice Chancellor waliruhusu polisi waingie kwenye shule, na ndio maana wanafunzi wakapata kichapo ambayo kilisababisha hata kifo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo sisi tunasema Vice Chancellor Mbithi lazima atoke katika university.
Na Jamal, ningeomba tu kidogo uweze labda kutupa picha halisi kuhusiana na mambo yalivyokuwa kuanzia wiki jana siku ya Alhamisi ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi waliweza kufanya maandamano kufikia hapa sasa ambapo sasa uamuzi umetoka kwamba chuo kikuu cha Nairobi kiweze kufungwa. Hebu tupe taswira kamili, ni yapi ambayo yalijiri kufikia sasa?
Kutoka Ijumaa pale ambapo wanafunzi waliponyanyaswa vibaya na polisi, wanafunzi walisikia hiyo uchungu kwa vile wanafunzi ambao wako kwenye hostel, watu walitokea pale nje Wakademonstrate kwa amani, lakini polisi wakachukua fursa hii Naam.
Na Jamal, kuna picha ambazo tumekuwa nazo kwa mitandao kwamba tunao wanafunzi wakiambiwa wafanye mambo kadhaa, mambo fulani kwamba kama vile tunaita kwa kimombo frog jumping.
Samani?
Tunaona kwamba walikuwa wanafanyishwa kazi na maafisa wa usalama na pia kutandikwa.
Naam.
Je, haya ni mambo ambayo kweli yalitendeka?
Naam. Haya ni mambo ambayo yalitendeka, na hayo video ambayo yamewekwa kwenye mitandao mingi, mingi ni mimi mwenyewe nimeziweka kwenye mtandao, na niko na evidence yote, mimi ndio niliweka hiyo vitu kwenye mtandao, na hakuna vile mtu anaweza kutuambia hiyo mahali ambayo video hiyo ilichukuliwa hata sio Kenya. Vile Matiang'i anasema mambo hiyo hata hayakufanyika Kenya. Hawa wanafunzi wote tunaweza kuwaleta hata hapa kwa studio, wote waseme vile shida ambao wamepitia.
Na labda mwisho kabisa kabla nikuachilie uondoke Jamal, kufikia sasa chuo kimefungwa ndio na wanafunzi wameagizwa kwamba wote waende nyumbani. Hatua ya mbele sasa ni gani kwenu nyinyi kama wanafunzi?
Hatua ya mbele ni kwamba kutoka kesho tutakuwa na kitu ambayo tunaita stakeholders meeting. Sisi kwa muda mrefu tumekuwa tukiambia management ya university tuko tayari kuketi na nyinyi chini tuzungumze, lakini mazungumzo yetu inaongea kwenye mstari moja ya kwamba tunataka Mbithi atoke, asikue katika vice chancellor wa hii university. Kwa hivyo kutoka hapa kitu ni rahisi sana. Sisi wote tupatane, tupatiane directions ya kwamba by next week, wiki ijayo university isipofunguliwa, sisi wenyewe tutaenda tufungue university, na miongoni wetu wengine ni maprofesa. Sisi wenyewe tutafunzana wenyewe kwa wenyewe, na kama hakuna mtu ako tayari kuwa vice chancellor, mimi Jamal Birkan nimejitolea nitakuwa vice chancellor wa University of Nairobi University. Kwa hivyo mwelekeo ni hiyo peke yake. Tutakuwa na mkutano, kisha baadaye kama hakuna vice chancellor amejitokezea, mimi mwenyewe nitajiweka vice chancellor.
Asante sana Jamal Birkan, mwanafunzi ama kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, hapo akizungumzia swala hili la kufungwa kwa chuo hicho mapema leo, kwamba wanafunzi wote waweze kuelekea nyumbani kuhusiana na swala ambalo lilikuwa imetajwa kwamba ni kuna matatizo ama kuna utovu usalama kidogo, na hivyo basi ikaonekana ni vyema waweze kuambiwa kwamba ama kuagizwa kwamba waende nyumbani. Lakini hapo Jamal anasema kwamba kumekuwepo ama wao wenyewe walikuwa na haki ya kusalia chuoni kwa sababu walikuwa na haki na kwamba uamuzi huu sio uamuzi ambao unafaa wanafunzi. Manake kwanza kabisa anasema kwamba walidhulumiwa na maafisa usalama kwa chuo kikuu kuweza kuwakubalia.